Mpendo mtazamaji, popote pale ulipo, amani za Mola na rehema zake ziwe juu yako. Hii ndiyo dunia tunayoishi mimi na wewe. Swali na kuuliza, ni wapi hapo ambapo unaweza kukimbilia leo ukasalimika na virusi wa corona, au ni wapi ambapo sio sehemu tarajio kupatwa na coronavirus unaweza kukimbilia na ukasalimika? Hapa ndiyo nakuja kukuambia ni nani yule ambaye unaweza kumkimbilia. Ni Allah aliyeiumba ardhi, akakuumba wewe na akaiumba coronavirus. Leo mpendwa mtazamaji, idadi za zinazohusiana na coronavirus zinatisha ndugu zangu wapendwa watazamaji. Hadi leo hii watu ambao walioathirika na coronavirus ni 631 na 779, zaidi ya 600,000. Ama wafu waliokufa hadi leo wanakadiriwa kwa idadi ya 28,990, karibu 30,000. Tujue kwamba ndugu zangu wapendwa watazamaji, Mwenyezi Mungu aliyeniumba mimi na wewe anapotuma mitihani au adhabu ana lengo lake. Lengo lake ni lipi? Amelitaja mwenyewe katika Qur'an tukufu pale aliposema, wama nursilu bil ayati illa takhwifa, nasi hatutumi ishara zetu au adhabu zetu ila kwa sababu ya kuwatishia, kuingiza hofu ili wamhofu Allah warudie kwake. Kama usipotishwa, usipoogopeshwa na coronavirus, ukiona watu wanakufa, hebu sikia maidadi. Mmoja katika wahusika wa afya katika nchi ya Britania UK anasema kama sisi katika nchi yetu tukiweza kupunguza wafu wakaifika hadi 20,000 tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana. Katika nchi ya Amerika hadi leo hii wamekufa watu 1878. Italy ambayo imevunja rekodi wamekufa hadi leo watu 9134. Nafikiri mmeona vipi watu wanazikwa wanatupwa kama takataka. Ama China hadi leo hii wamekufa watu 3295. Ama Ufaransa wamekufa watu 1995. Irani nchi hii wamekufa watu 2517. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwambia hivi, usipotishwa na ishara kama hizi, usipotishwa na adhabu kama hizi, utaogopa lini? Utatishiwa na lini? Ewe ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuma vitu basi anatuma ili turudi kwake. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna, bila shaka tutaonjesha adhabu ndogo, na adhabu ndogo ni adhabu yote ile ambayo inayotokea duniani, hata kama utaiona kubwa namna gani, kwa sababu hakuna adhabu ambayo inalingana na adhabu ndogo motoni. Walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbar la'allahum yarji'un, tutaonjesha adhabu ndogo kabla ya adhabu kubwa ili wapate kurudia. Tena akasema Subhanahu wa Ta'ala, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, umedhihirika ufisadi katika bara na bahari, bima kasabat aidi nnas, kwa yale yaliyochumwa na mikono ya binadamu, la'allahum yarji'un, yote ili wapate kurudia kwa Allah. Kama ni Muislamu, rudi katika Uislamu wako haki. Kama sio Muislamu, tafuta dini ya haki ni ipi ili umwabudu Allah kwa dini ambayo anairidhia. Kwa hivyo Allah mtukufu, ndugu zangu Waislamu, anataka turudi kwake, lakini pia kama hutorudi au virus ya corona haitokufanyia urudi, basi Allah mtukufu katika Surat Al-Isra anasema wa in udtum udna, na kama mkirudi tena baada ya coronavirus mkarudi kumwasi Allah, huenda unamwahidi Allah, la in anjaitana min had, ukitoka katika hili tutasali, tutafunga, tutaacha uzinzi, tutaacha pombe, tutaacha drugs, tutaacha kadha. Lakini baada ya coronavirus ukarudia tena, Allah mtukufu anasema hivi wa in udtum udna, kama mkirudia na sitarudisha tena adhabu. Lakini adhabu ya hapo Allah mtukufu anasema waj'alna jahannama lilkafirina hasira, hakuna adhabu nyingine isipokuwa la adhabu akbar kule jahannam. Ndugu zangu Waislamu, hadi leo hii cha kusikitisha, kuna baadhi ya watu ambao bado wanakejeli na wana tuma vichekesho kuhusu coronavirus. Hawa watu ndugu zangu Waislamu, bila shaka wamedanganywa na shetani na nyoyo zao zinaenda kwa ngumu au tayari ni ngumu. Allah mtukufu anasema nini? Falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, kwa nini wasinyenyekee pale ambapo zinawafikia adhabu zetu? Walakin qasat qulubuhum, lakini nyoyo zao zimekuwa ngumu. Wazayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun, na shaitani amewapambia yale ambao waliokuwa wakiyafanya. Kwa hivyo ukiona kwamba bado hadi leo bado unadharau, unakejeli mitihani ya Allah, basi ujue kwamba moyo wako ni mgumu na shaitani amekupambia, na wewe upo tayari Ya corona kurudi huo usisali, unywe pombe. Lakini pia Muislamu vipi anatakiwa aupokee mtihani? Bila shaka Muislamu anapokea kwa tauba nasuha, kwa dua, kwa kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena kwa kuwa mtu ambaye anarudi katika msikiti, katika sala zake, anarudia mahesabu yake ili arudi kwa Allah mtukufu. Ndio maana Allah mtukufu, ndugu zangu Waislamu, anatuma mitume aina. Mitume hiyo inaweza kuwa ni kama Muhammad na Nuhu na Isa na wengineo, lakini baadhi ya mitume ni malaika, na mitume au jumbe za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinaweza kuwa ni mitihani na ni adhabu kama vile corona. Ndio maana Allah mtukufu akasema, ya hasratan ala alibad, na wasikitikia sana waja, ma yatihim min rasulin, hawajii ujumbe au mjumbe, illa kanu bihi yastahziun, isipokuwa wana ukejeli, wanaodharau. Hadi leo upo tayari kutuma kichekesho kuhusu coronavirus, badala ya kuzingatia na kutubu kwa Allah na kumuomba dua, kuepusha na kuombea Waislamu dua, wewe umekaa unachekesha na unacheka. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, huo ni ugumu wa moyo na sheitani amekupambia ubaya wako. Corona ni mjumbe, corona ni ujumbe utakao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utarudi kwake marudio ya haki, au utakuwa umepambiwa na sheitani na moyo wako mko mgumu. Allah mtukufu atuepushe. Lakini pia risala, message yangu ya mwisho, barua yangu ya mwisho, ujue kwamba aliyekuumba wewe na akaumba virus corona na akaumba dunia ni Allah peke yake, ambaye anasema inna dina inda Allahi lislam, hakika dini ya haki kwake yeye ni Uislamu. Zingatia na lifanye kazi mkono kwa mkono hadi peponi.